Hii ni kwa ajili ya kuwajengea uwezo wa kiuongozi, ambapo hususan tutaangalia maadili, tutaangalia ni nini unachotakiwa kuwa kama kiongozi wa Chuo Kikuu cha Dodoma. Lakini nina imani wote mnajua kwamba kazi yetu kubwa kama chuo kikuu ni kufundisha, kufanya utafiti, vile vile kutoa huduma kwa jamii. Na bila shaka mnajua kwamba tumejiwekea lengo au azima yetu kwamba ifikapo mwaka 2030 Chuo Kikuu cha Dodoma kinatakiwa kuwa miongoni mwa vyuo bora, sio Tanzania tu, lakini katika Afrika. Sasa hili jukumu tunaweza tukalifikia kama tukiwa na uongozi unaoelewa tunataka kufanya nini, unaojitambua na wenye maadili. Kwa hiyo nina imani semina hii itatusaidia sana katika kufikia hilo lengo. Lakini vile vile mnatakiwa kutambua kwamba serikali yetu ina matumaini makubwa sana na Chuo Kikuu cha Dodoma kwa hayo niliyoyasema. Na vile vile hatutegemei kutoa tu wahitimu wenye GPA nzuri, kwa sababu hiyo inasaidia, lakini haiwezi kusaidia kwa 100%. Tunataka tutoe wahitimu ambao wamebobea kitaaluma, yani wana GPA nzuri, lakini vile vile wana maadili, wana uzalendo na wako tayari kutumikia taifa. Sasa nyinyi kama viongozi mna mchango mkubwa kwa hilo, na ninafurahi kwamba semina hii itawakumbusha kwamba na nyinyi mna wajibu, kwa sababu nimeambiwa semina inataka kuwajengea kama nilivyosema uwezo katika maadili, uwajibikaji na uadilifu, ili muweze kushirikiana na management ya chuo katika kukiongoza Chuo Kikuu cha Dodoma ili tufike huko tunakotarajia. Lakini vile vile nikumbushe kwamba semina hii inafanyika wakati tuna mjadala mkubwa kuhusu mmomonyoko wa maadili kwa vijana wetu. Kuna tamaduni za kigeni zinaingia na tusipokuwa makini tunaweza tukachanganyikiwa. Kwa hiyo mimi nina imani kwa kupitia kwenu vile vile tunaweza kuliangalia hilo, kwa sababu mna nafasi ya kuwaelimisha, mna nafasi ya kuwaelewesha na kupinga kwa juhudi zetu viongozi, wanafunzi wenzenu ambao mnawaongoza. Kwa hiyo ni mategemeo yangu makubwa kwamba baada ya semina hii mtakuwa ni msaada mkubwa zaidi. Tayari mko msaada, lakini baada ya semina hii, kwa sababu mtakuwa mmewekewa uwezo, mtakuwa ni msaada mkubwa sana kwa chuo katika kufikia malengo yetu. Mtaongoza wenzenu kwa uadilifu na kufuata taratibu zilizopo za chuo. Lakini vile vile ni mategemeo yangu kwamba mtakuwa viongozi wazuri nyinyi wenyewe na kuongoza wenzenu katika kutunza mali za chuo kwa ajili ya manufaa ya sisi tuliopo na wenzetu wanaokuja. Sitegemei kiongozi wa UDOSO nitamkuta yuko hapa amesoma saa 6 anaondoka, hajawajibika kuzima taa. Tuwe viongozi wote, maana chuo kinagharamia gharama kubwa, lakini kuna vitu ambavyo tunaweza tukapunguza kwa kusaidiana. Kwa hiyo na imani baada ya semina hii mtatusaidia na mtakuwa viongozi katika mambo yote. Lakini vile vile nategemea kwamba mtashirikiana na management ya chuo kufanya chuo chetu kikuu cha Dodoma kuwa ni sehemu bora ya kusoma na sehemu salama kwa elimu ya juu. Vile vile mtakuwa mmeelewa kushughulikia changamoto mbalimbali na namna ya kuzitatua. Kama viongozi tunategemea mtakumbana na changamoto, hatuwezi tukaishi katika taasisi au dunia ambayo ni changamoto free, lakini kinachotutofautisha na wengine ni namna ya kuzitatua. Kwa hiyo nina imani baada ya semina hii mtakuwa mmeelewa kwamba tunatatuaje changamoto zikitokea. Na Chuo Kikuu cha Dodoma tunasema kwamba tunaamini changamoto zote zinatatuliwa kwa majadiliano, na tutegemee nyie kama viongozi wa serikali ya wanafunzi kuwa chanzo cha migogoro, lakini tunategemea kwamba muwe ni suluhisho ya changamoto linapotokea. Na kwa niaba ya uongozi wa chuo niseme ofisi za management ziko wazi, kinachotakiwa tu ni kufuata taratibu kwa ajili ya kutatua changamoto yote inapotokea. Na imani vile vile katika semina hii mtaelekezwa au mtaongozwa namna ya kufuata taratibu hasa katika mawasiliano. Hatuzuii kupeleka taarifa ambayo una hakika nayo mahali popote unapofikiri kwamba ni sahihi, lakini tunashauri kwamba fuata ngazi zinazotakiwa.
Kwa sababu ukipeleka, tufikirie hapa hata humu chuoni, ukipeleka taarifa kwa VC wakati tatizo limetokea social, pengine inachukua muda mrefu zaidi kulitatua, kwa sababu VC tena atarudi tena kwa principal kwamba huko kuna nini. Kwa hiyo ni vizuri ukaanza kwa principal au immediate boss wako ukatoa taarifa, lakini hii haimaanishi hutakiwi kupeleka taarifa kwa ngazi inayotakiwa. Ninachosisitiza tu ni kwamba tufuate nini? Taratibu, hatua kwa hatua, kwa sababu inarahisisha kutatua matatizo baada ya kuweka muda ukawa mrefu. Bila kupoteza muda, kwa sababu najua kuna mengi ya kujifunza, niseme tu kwamba management ya Chuo Kikuu cha Dodoma iko tayari kutoa msaada au hitaji lolote mtakaohitaji kwa ajili ya kutekeleza wajibu wenu, na pengine baada ya semina hii tutakuwa tayari kupokea maazimio kama yatakayokuwepo ambayo yanatuwezesha kutekeleza wajibu wetu na kufikia malengo ya chuo kama nilivyosema. Nimalizie kwa kutakia kila laheri na ninatamka rasmi kwamba semina hii imefunguliwa rasmi. Asanteni.